Mimi naitwa Hashimu Athumani Msangi, ni civil engineering technician. Tumeanza ujenzi hapa tarehe 9 Desemba 2018 na tunategemea kukamilisha hapa siku ya Jumatatu, siku itakuwa kwenye tarehe 25 hivi mwezi wa 3 2019. Changamoto zilikuwepo nyingi, hasa pale ambapo mradi huu umefanyika kwa kasi kubwa. Kwa hiyo itakiwa pamoja na kuzingatia na kupeleka kitaalamu, itakuwa twende kwa kasi ile inayotakiwa na serikali. Kwa hiyo ikawa ni changamoto mojawapo, uende kitaalamu lakini ufuate kasi inayotakiwa na serikali. Changamoto nyingine ni za kawaida tu ambazo hazikutuathiri kwenye utendaji.
Mpaka sasa kama mlivyoona, maendeleo ya ujenzi ni mazuri sana, wako kwenye hatua za mwisho kabisa, na mkandarasi amethibitisha kwamba ndani ya siku 5 zijazo, yeye alisema siku 2, sisi tumempa siku 5 zijazo kwamba atakuwa amekabidhi jengo, na tumeona wenyewe ubora wa jengo hili umejengwa vizuri sana, na hata hapa tuliposimama kama Wizara ya Madini tumejaribu kutumia product za ndani, tumeweka mabo ambao ni zimetoka kwa wachimbaji wetu wenyewe. Kwa hiyo tumefurahia na ujenzi huu. Ulianza kwa kusuasua kidogo tuwe wa kweli, lakini kwa vile mkandarasi amekwenda speed sana kwa muda uliokwenda, kwa jinsi changamoto zilikuwa zinaondolewa kwa mvua ama upatikaji wa maji, mara kuja patikwa kokoto. Kwa hiyo mara alipopata material yote amekwenda kwa kasi sana, na tunashukuru kwamba amefanya kazi nzuri.
Ni kweli kabisa kwamba eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo unaliona kabisa kwamba ni eneo ambalo ni kavu kidogo, lakini katika kudesign haya majengo yote ya wizara ni kwamba serikali imekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba tumesha kujenga, sasa tunafanya ile landscaping, kwa maana kwamba tutaweka nyasi ambazo zile nyasi ambazo tutakuwa tunazimwagilia nyasi, tunahakikisha zitakuwa nyasi za kijani, lakini vile vile tutaweka miti ya maua, lakini vile vile tutaweka miti mikubwa ya vivuli. Na tumejaribu sisi kama wizara kuangalia namna tutatafuta miti mizuri na ikiwezekana hiyo ni miti ya matunda vile vile ambapo tutaipanda katika maeneo haya. Kwa hiyo eneo hili unavyoliona ni hatua za mwanzo za kujenga majengo, lakini katika eneo hili lote landscaping itakuwa ni ambayo itafanyika, na serikali imesha kutoa fedha kwa majengo yote ya wizara zote, kwamba wizara zote sasa watakuja watu ambao watatusaidia kudesign kuweka landscaping nzuri na tutaweka miti vizuri. Kwa hiyo eneo hili litakuwa la kijani. Na hata ukitizama ile design ambayo ile ya mwanzo kabisa walivyo design majengo, watu wa TBA wameweka na landscaping, wameonyesha miti itakavyokuwa na gardens zitakavyokuwa. Kwa hiyo eneo hili litakuwa la kuvutia na nzuri, na hakika litakuwa ni eneo la kupendeza.
Sisi kama wizara tunaridhika sana na kasi ya mkandarasi. Amefanya kazi kubwa sana kwa wakati, na tulikuwa na mashaka mwanzo wakati ameanza, tulikuwa tunaona kama anakwenda polepole. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye ndo amefanya msukumo mkubwa sana. Ametembelea hizi site zaidi ya mara tatu na wakati wote alikuwa anataka wamalize kwa wakati. Sasa mkandarasi ambaye ni Mzinga Holding naye amefanya kazi kubwa, na mnaona jengo lenyewe quality ni nzuri sana. Sisi tuko tayari kuwahudumia Watanzania wakitokea Ihumwa ambako ndio makao makuu ya ofisi za serikali. Tuombe Watanzania sasa tutakapomaliza waje wapate huduma zao. Lakini niwaombe sana vile vile wafanyakazi wote wa wizara wajiandae kuja kwenye jengo jipya. Tumeambiwa ndani ya siku hizi 5 jengo litakuwa tayari, na likiwa tayari sisi tutakuwa na kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuhamia hapa kwa ajili ya kuwapa huduma Watanzania. Mwisho, mmeona marumaru iliyotumika hapa inatokana na wateja wetu ambao tumewapa leseni za kuchimba mabo. Niombe Watanzania waangalie mfano wa mawe yaliyochongwa yakatumika kama marumaru na ni mara zaidi, wayatumie kwenye ujenzi wao kwa ajili ya kuendeleza na kuwasupport wachimbaji wetu. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Niombe pia na wizara nyingine kama wanahitaji msaada wa kupata watu wanaweza kuwapatia mawe mabo nzuri, waje Wizara ya Madini, tutawaunganisha na wateja wetu ambao kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Lakini muhimu sana niwapongeze mkandarasi kwa kazi kubwa walioifanya kwa kipindi hiki. Kila wakati tulivyokuwa na mawazo ya kuboresha hiki walikuwa wanatupokea, hawakuwa wazito. Ni jambo ambalo limetufanya kazi hii iende kwa uzuri zaidi. Kwa kweli leo ni siku ambayo tumekuja kuona tu. Tunaamini baada ya siku hizo 5 mtakuja kututembelea hapa tukiwa kwenye ofisi mpya za serikali, Wizara ya Madini Ihumwa. Naam.